Kwa muda mfupi ambao nimejua Gold FM na kuweza kutangaza na nyinyi, kwa kweli nimeona mabadiliko.
Wow.
Kuna watu ambao nilikuwa sijawafikia, lakini baada ya kutangaza na Gold FM kwa kweli nimewafikia. Na nilikuwa nawaza sana, hao watu nitawafikiaje na watanielewaje? Kwa sababu sio shida kuwafikia. Kuwafikia unaweza kuwafikia. Unaweza kumpa mtu kipeperushi akaweka mfukoni au akachana. Sasa je, nitumie means gani ambayo itamuelewesha yule mtu akapata kuelewa kwamba huyu mtu ni real? Kwa sababu kilichopo hapa ni ile uaminifu.
Uaminifu.
Kwa uaminifu huo unapatikanaje? Kwa hiyo lazima kuwe na mtu ambaye atakurepresent wewe na kukutangaza kwamba bana, kuna mtu anaitwa fulani. Kwa wakisikia let's say Dela kutoka Gold FM na Gold FM inaaminika. Kwa moja kwa moja nimepata watu wa ukanda wa Kahama, kuna baadhi ya watu tayari mpaka sasa hivi nimeshawapa mikataba, gari zao ziko njiani zinakuja.
Hongera sana,
Ewa.
Kwa kweli nashukuru sana Gold FM imeninyenyua kwa namna moja au nyingine.
nice sana.
Kwa hiyo kitu ambacho kilikuja kikanipa jina sana baada ya kujitangaza kwa muda mrefu ni taasisi. Ilibidi ni penetrate mpaka kwenye mataasisi. Kwa hiyo nikaagiza gari la chama cha walimu manispaa ya Shinyanga, ya Toyota Coaster.
Nakumbuka ile Costa ile.
Ile gari kwa kweli ilinipa mileage kubwa sana, na kutokana na kwamba kazi zangu sio kazi ndogo, yani nafanya kazi ambayo ionekane kwa mtu ili huyo mtu aweze kunilifaa kwa mtu mwingine. Baada ya kuagiza Coaster manispaa ya Shinyanga, wakanilifaa jiji la Dar es Salaam. Sasa you can imagine kwamba mtu wa Shinyanga makao makuu anaenda kuagiza gari, I mean Coaster ya Dar es Salaam na ya taasisi.
Makao makuu.
Kuna makampuni mangapi Dar es Salaam? Ni mengi sana. Kwa nini wamenichagua Dela? Ni kutokana na ubora wa gari niliyoletea niliyoletea CWT manispaa ya Shinyanga. Kwa hiyo wakaamua na wao kutokusumbuka kutafuta makampuni mengine wakati kampuni ipo na inatokea Shinyanga, mji mkubwa, hiyo hiyo tutaitumia kuagizia magari. Kwa kweli waliniheshimisha, nikapata oda hiyo ya jiji la Dar es Salaam, nao nimewagizia Coaster vile vile. Baada ya kuagizia jiji la Dar es Salaam, of course uongozi wa CWT ukasema ndiyo kampuni pekee tutakayoitumia kwa sasa kuagiza magari ya taasisi. Na kweli I'm proud of, yani nina furaha sana kwa sababu taasisi na walimu kwa ujumla wanaagiza magari na Dela Car Traders Company.
Wow. Nimeipenda Mr. Edwin, why biashara ya magari na pengine sio kuuza uyoga ama chochote kile?
Kwa kweli wanasema biashara huwa haigwi. Unajua Watanzania sisi tunakosea kuiga. Unajua unatakiwa ufanye kile kitu ambacho kinatoka moyoni, your passion, yani kitu ambacho wewe unahisi kwamba unaweza ukakifanya. Mimi napenda magari toka niko mdogo, lakini baada ya kusoma, maana nilivyosoma sio vile ninavyofanyia kazi, japokuwa nilibidi niende nikasomee pia masuala hayo ya usafirishaji chuo cha bandari. Baada ya kusoma chuo cha bandari ndo kikanipa ujasiri zaidi wa kuweza kuingia kwenye uagizaji wa magari, kwa sababu nilipata kujua mlolongo mzima wa logistics zinakuaje, bandari inafanya vipi kazi, inaingiza vipi magari, na pamoja na kufanya kazi bandarini, hiyo ndio ilikuja ikanipa ile wanasema, kwa sababu kuagiza gari sio kitu kigumu sana, ni chepesi. Swala linakuja gari yako inapofika Tanzania, ni taratibu zipi uzitumie kwa ajili ya kuweza kuitoa. Kwa kile ndio kilikuwa kinanipa shida sana. Baada ya kwenda kusomea na kufanya kazi bandari, hicho ndio kikuja kunisaidia na kuweza kuingia kwenye uagizaji wa magari direct, baada ya kupata system nzima ya gari inapokuja Tanzania, inapofika bandari, basi utumie njia gani, ufanyeje ili uweze kutoka. Kwa sababu pale ndipo magari watu wengi wanayaacha. Mtu anaagiza vizuri nje, inapofika bandari anashindwa kuitoa.
Nakwama.
Na ndio maana unakuta magari mengi yanapigwa mnada. Sio kwamba alikuwa haelewi, ni ile elimu tu wanakosa kuweza kujua kwamba bana, gari yangu napoagiza nje, inapofika Tanzania ni kipi na kipi kinahitajika ili iweze kunifikia mkononi. Shida iko hapo tu. Kwa hiyo mwingine anaweza kaingia kwenye mtandao katika kutembea tembea akaona gari mbona milioni 5 tu nyepesi, anashindwa kujua kwamba anapofika Tanzania kuna gharama zingine na utaratibu mwingine unahitajika ufanyike ili kuweza kutimia ile gari kuweza kuwa mkononi mwake. Kuna masuala ya kodi, kuna masuala ya bandari, Umeona, kuna masuala ya wharfage. Kwa hiyo vitu viko vingi sana ambavyo yeye anapaswa kuvifahamu kabla hajaagiza gari, ili gari ikija imfikie mkononi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinifanya nikaingia moja kwa moja kwenye biashara ya magari, na ndio maana unaona biashara ndo inaonibeba kwa sasa hivi kwa kweli. Dela najulikana, lakini najulikana kwa sababu ya magari na miziki ya magari.
Passion.
Passion.
Yeah.
Umesema pale bandarini, umegusia kidogo kwamba kuna watu hawajui mifumo, anaingiza tu, anaagiza gari labda kwenye mitandao, akifika pale analiacha bandarini, aliambiwa gari milioni 5, kumbe kuna gharama nyingine ambazo anatakiwa kuzigharamia.
Ni kweli. Ni kweli.
Vipi, unaionaje mifumo ya kuagiza magari kuyaleta nchini? Ni mifumo rafiki kwenu ninyi ambao mnafanya biashara?
Kwa kweli siwezi kusema sana, lakini kwa sasa serikali imejitahidi kwa namna moja au nyingine kuifanya kuwa rafiki kwa upande wetu. Unaona, mwanzo tulikuwa tunapata tabu kidogo, lakini kila kitu kilirekebishwa na mambo yote yako vizuri. Kwa kweli sasa hivi hata gari haikai muda mrefu. Unajua gari inapotoka nje, meli inapofika Tanzania, kile kitendo cha kuingia tu pale kwenye gata inaanza kuhesabu kwamba ndio siku ya kwanza ya meli. Iwe gari yako imeshuka siku hiyo hiyo, haijashuka siku hiyo, yenyewe inahesabu. Inapofika siku ya 7 wanaanza kucount storage. Yani huwa kuna grace period tunaita, ni kile kipindi cha msamaha ambao ni cha wao kama kipindi cha kazi ambao ni siku 7. Baada ya hapo siku ya 8 wanaanza kucount storage. Na ndio kitu ambacho wengi sasa wanafeli hapo. Usipofanya vitu vyako on time ndani ya hizo siku 7, kuanzia siku ya 8 unaanza kuingia kwenye gharama. Na funny enough, sisi gharama zetu zinakalkuletiwa kwa USD, sio T shillings.
Okay.
Kwa hiyo kwa dola.
Kwa dola.
Sasa ukiambiwa dola 53, uiangalie kama dola 53. Ni rahisi kuitamka, lakini unaiangalia kama laki na kidogo. Sasa kwa mtu ambaye ulikuwa umeshamwandaa kwa gari ya milioni 11, unapomuongezea laki ni kitu kingine tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi wamerahisisha Tanzania. Yani serikali imejitahidi hivyo vitu, gari inafika kwa wakati, yamini meli ikifika inashusha kwa wakati. Unaona, ikishusha sasa inabaki upande wako wewe kama agent, na ma clearing agents wako sharp kwa ajili ya kutoa. Sema kinachokuwa kinasumbua, kinaangusha ni upande wa pili wa system. Ukikuta system iko down, hiyo kwa kweli ni changamoto, kwa sababu huwezi ukaenda huwezi kwenda process nyingine kabla hujakamilisha ya nyuma, na system ndio inayokutupa kwenda kwenye hiyo process nyingine. Let's say mfano gari imekuja, umeshachukua documents, I mean shipping line, unaona, unapo lodge document ukapata ushuru kutoka TRA. TRA inabidi watu wa TBS waidhinishe kwanza gari, I mean ukishalipia kila kitu, unapoenda kutoa TBS lazima ulipie. Kama hujalipia TBS huwezi kupata release order. Unaona, kwa kama system ya TBS iko chini, huku release order huwezi kuipata. Kwa sasa shida, changamoto kubwa wakati mwingine ni hiyo mtandao tu wa ni system, na kitu ambacho kwa kweli inatokea hata mataifa makubwa nako mtandao ni bado ni changamoto.
Na hiyo ipo.
Yani ikitokea hiyo wala mnaga jinsi. Hicho ndo naona changamoto kubwa sana, lakini kiutaratibu kwa kweli mambo yako vizuri.
Na hii system pamoja na pengine inaweza ikaleta ikasumbua. Mtu ameagiza gari leo, uhakika anaweza kalipata ndani ya muda gani?
Okay, na, yani kwa uhalisia ni kwamba unajua gari unapoagiza it's an process, yani ni taratibu. Mara nyingi mimi napenda watu kuambia ndani ya siku 45 mpaka 50. Ni kutokana na kwamba gari unapoagiza leo huwa kuna ule muda ambao malipo inabidi ya reflect kule kwenye nchi husika. Itategemea kama ni China, itategemea kama ni Japan au nchi yoyote. Na malipo huwa ya reflect siku hiyo hiyo. Unaweza ukalipia leo ukashangaa kesho yake akareflect au kesho kutwa yake.
Reflect ndo kufanyaje?
I mean kufika kwenye account husika.
Okay.
Si sawa na M-Pesa huku kituma, kwa sababu ili hela itoke nje huwa ina taratibu ya kuidhinishwa. Itatoka hapa itaenda, I mean, benki ambayo ni intermediate, ambayo ni ya katikati kwetu sisi ni Citibank. Kwa hiyo ikienda Citibank wao ndo wanaidhinisha kuingiza kwenye nchi husika kwa kujua kwamba hii hela inatoka kwa ajili ya kazi gani, ili kuavoid ile wanasema Utakatishaji au nini, kitu kama hicho.
Okay. Okay. Mtakatishaji fedha.
Kwa hiyo wao wakishaidhinisha pesa kule, itategemea kama ni siku 3, unaona. Kwa hiyo zikishaingia kwenye akaunti husika, kuna utaratibu ambao unafanyika. Nikimaanisha kwamba gari itabidi sasa ubook space kwenye meli, kwa sababu sio sawa na hapa labda unaenda let's say Fresta, kwamba unafika tu unamkuta konda pale unampa hela na kupa tiketi, hapana. Au unaenda sijui ardhi, hapana. Yaani kule unabidi ubook space kwenye meli kwamba gari yako ipate nafasi ili kwa ajili ya kuipakia, na itategemea hiyo meli inakuja lini, au wakati mwingine pengine iko pale pale tayari bandari inasubiria magari au inapakia magari. Kwa unaweza ukajikuta unabahatisha umelipia leo, ndani ya siku 3 ya 4 gari yako imepata meli na kuingia kwenye meli. Hapo ujue ndani ya mwezi, ndani ya siku 28 gari yako inakuwa imefika Tanzania. Sasa hiyo ni bahati. Na wakati mwingine unakuta gari unalipia inatumia mpaka hata wiki 2 hujapata meli. Unaona? Kwa sasa siku 14 hapo hujapata meli, unakuja kupata wiki ya 3. Kwa ukishakuja kupata, kwa sababu sailing period ya meli, I mean kusafiri wa meli kutoka Japani kuja huku ni siku 21 mpaka 26. Kwa ukijumlisha zile 14 tayari unaenda kwenye siku 21, hiyo almost siku 36, na kuna utaratibu mwingine wa kutoa gari pale nani bandarini. Kwa kuna zile siku 7 tena. Kwa hiyo maximum siku 45 mpaka 50 ndio muda halisi. Ila pia inategemea na nchi husika. Kama sasa hivi nime penetrate na kuingia China. Sasa hivi naagiza magari kutoka China. China hawana mitandao kama walivyo Japan. China inategemea mtu kama mtu.
Du.
Sasa hapo ndo inapokuja uaminifu. Huyo mtu unayempata, je, ni mtu sahihi kwako? Na je, hicho nacho kiagiza atakuletea? Unaona, of course wana makampuni, wana viwanda vya magari hivyo, hizi Howo unazoziona trucks, Chakman trucks hizi, Yutong mabasi haya, Zhongtong, Singlong, yote hayo yanatengenezwa kule China. Sasa lazima upate mtu sahihi wa kuweza kukupatia, I mean kukuletea hiyo gari. Unaona, sasa hivi niko kule na nina watu ambao ni watu sahihi. Sasa kwa mfano China magari unatoa oda, hukuti gari liko tayari. Umeona, ukitoa oda wanakupa muda fulani wa gari. Let's say unaweza kutoa whole trucks zinatengenezwa mpaka miezi 2. Unaona, wanaanza from scratch, yani kuanzia mwanzo kabisa kutengeneza ile chassis, kuchoma chassis, sijui nini, kila kitu. Unaona kama gari jinsi inavyotengenezwa. Kwa hiyo miezi 2 gari ndio inakuja kukamilika. Ikishakamilika ndo anaanza utaratibu wa kubook space kwenye meli.
Okay.
Kwa baada ya hapo wanaisafirisha. Kwa hiyo kwa upande wa China kuna baadhi ya gari zinatumia mpaka miezi 3 4 ili iweze kukufikia. Sio tena siku 45. Umeona? Lakini pia wana magari mengine ambayo wanaita refurbished. Yaani magari ambayo unakuta yameshatumika. Mfano kama huko labda wametumia wakandarasi yamechoka. Wao wanachukua, wanayaingiza tena kiwandani, wanayatengeneza kuyarudisha kwenye upya. Na ukiliangalia ni 95% jipya. Siwezi kusema 100 kwa sababu halifanani na jipya, ila ni 95 jipya kwa sababu wanabadilisha kila kitu. Watabadilisha tanki, watabadilisha engine, wataifanyia overhaul yote, gearbox overhaul yote, ile kichwa cabin watakibadilisha chote ndani, kila kitu ni kipya. Unaona? Kwa hiyo hiyo kidogo inachukua muda mfupi, sio kama ile ambayo wanaitengeneza from scratch. Kwa kama wakiagiza refurbished basi ujue ni ndani ya miezi 2, na wakati mwingine ni mwezi mmoja na nusu, siku 45, kwa sababu kama bwana anayemtumia anatumia muda mfupi sana kurekebisha gari, na wale wanafanya kazi usiku na mchana,
Hawalali wale wenzetu.
hawalali, wale ni shift tu.
Yeah.
Sio kama sisi kidogo huku inabidi tupate muda wa kupumzika, unashauriwa na madaktari, ila wao hawana muda huo.
Upate. Umezungumzia swala la uaminifu. Kuna mtu umepata uaminifu kutoka China.
Yeah.
Lakini tumekuwa tukisikia lawama nyingi sana kwa ninyi ambao mnaagiza magari juu ya kuleta magari, unakuta gari linakuja halijakamilika.
Ndio. Ndio.
Mara kuna wizi wa vipuli, unakuta gari limebadilishiwa labda radio, imekuja radio ni kali sana na mdundo mkali, lakini ikifika hapa nchini sio kila ambacho uliambiwa kitakuja ama kila ambacho umekiagiza.
Ndio. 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 Ndio.
Hili kwa kampuni ya Dela likoje?
Kwa kweli kitu ambacho najivunia mimi huwa sio muongo. Japokuwa wakati mwingine wanasema ushawishi, ushawishi.
Unatumia ushawishi sio uongo.
Na ushawishi wangu unaendaga too straight. It's better, yani ni bora nikaikosa kazi yako kuliko nikakuongopea ili niipate kazi yako. Siku ukija kujua nilikuongopea ndipo kanipa kazi, hutonipa kazi. Hata wale ambao wako wanakuzunguka wewe hawatakuja kwangu. Nahitaji nikupe kazi, amini nikufanyie kitu ambacho binafsi nitafurahi na roho yangu, na wewe ambaye nakupatia hiyo kazi utafurahi na roho yako. Kitu ambacho niliwawin CWT manispaa. Unajua taasisi huwa wana mchakato kwenye uagizaji wa magari. Wao hawapointi tu mtu mmoja huyu tuagizie gari. Wao huwa wanashindanisha watu, na wanaposhindanisha wana vitu vingi wanavyokuwa wanaviangalia. Wataangalia sawa bei, wanaweza kaangalia udhamini uwepo wa hiyo kampuni kweli real au sio, unaona. Wataangalia ofa mbalimbali ya hivyo vitu, na wakati mwingine uhalisia na ukweli kwa hicho kitu ambacho nataka kuletewa. Wale niliwawin kwa sababu ya ukweli, kwa sababu nilipoingia kwenye baada ya kushinda hiyo tenda, nilipoingia kwenye kuhojiwa sikuficha hata kimoja, na niliwaambia ni afadhali nikaikosa hii kazi kuliko nikaichukua alafu baadaye mkaja kunilaumu. Ninahitaji sifa yangu na kampuni yangu iendelee. Kwa hiyo niliwaeleza kila kitu. Kwa hiyo gari ambayo mimi nitakutumia kama mimi, kampuni yangu itakutumia, ndiyo hiyo hiyo itakayokuja. Umeiona hata kuna kitambaa ndani alisahau Mjapani, kitakuja kama jinsi kilivyo. Umeona kuna kishungi cha, wasema kishungi cha sigara aliyokuwa anatumia amesahau, itakuja kama ilivyo. Umeona kiholder kizuri kile cha kushikia labda funguo wa gari, kitakuja kama kilivyo. Yaani jinsi ninavyomtumia mtu picha ya gari, namtumia uhalisia wa gari anavyoiona na aikubali kama jinsi ilivyo. Sipunguzi kitu hata kimoja. Na ajenti wangu kwa kweli nashukuru Mungu nimepata agent ambaye ni mzuri sana. Wanajiita Secure Logistics. Wako vizuri sana. Wamenisaidia sana kwa namna moja au nyingine kuweza kuniletea magari ambayo, I mean, kuclear magari pasipo kupungua kitu hata kimoja. Yaani vile ambavyo nimeoda gari yangu nje ya mteja wangu, inapofika wanapoitoa wao, wanaitoa ikiwa na kila kitu chake. Haipungui redio, haipungui spana, haipungui sijui spare tire, kila kitu nakikuta kama kilivyo.
Kama kilivyo.
Kwa hiyo kilichopo ni kwamba uaminifu unaanzia nje na uaminifu unakuja kuishia bandarini.
Bandarini. Bandarini pale inakuwaje pale?
Kwa sababu pale sasa unajua sisi binadamu tumeumbwa na roho tofauti. Lakini pia kila mmoja akaumbwa na yani kila mmoja na njia yake ya utafutaji. Kuna wengine hawawezi kuishi bila kuchomoa kitu.
Somo.
Sasa wakati mwingine hawaibi bandarini ndani mule. Inapotoka nje anajua sasa kwamba huyu mtu hiki kitu hakukiona, au huyu mtu atajua atakuja kuclaim bandari wakati kumbe kitu kimeibiwa nje. Yaani wanajiaminisha hivyo. Kwa pale nje ndipo vitu vinapokuwa vinabadilishwa. Lakini hiyo ni labda uwe mzembe na kampuni unazozitumia ziwe ni wazembe. Lakini kwa mimi ninavyotumia kampuni zangu kwa kweli wana hold vitu vikiwa viko vile vile kama jinsi vilivyotoka nje.